Akizungumza na baadhi ya wajumbe wa kamati ya skuli hiyo, walimu, wanafunzi katika hafla ya kukabidhiwa banda hilo kwa hatua za kumalizia ujenzi huo, Mheshimiwa Mwanajuma amesema atalifikisha suala hilo kwa wizara inayohusika ili kukamilisha ujenzi huo. Amewataka wananchi wasitosheke na mradi huo bali waendelee kubuni miradi mingine ya maendeleo na kwamba serikali na wahisani watasaidia miradi hiyo itakapofikia hatua ya kufanya hivyo.
Kwa hivyo mimi nakupongezeni sana na msiridhike na hapa ambapo mmefika, pamoja na changamoto ziliopo, tuendelee kubuni vitu vya maendeleo kama hivi.
Mkurugenzi wa Baraza la Mji wa Chake Chake ndugu Nasoro Suleiman Zahrani amesema baraza la mji huo limesaidia kazi za uwezekaji wa banda hilo kwa kutoa bati 340, miti ya ujenzi na gharama za fundi zenye thamani ya shilingi milioni 15,400,000. Risala ya wananchi hao iliyosomwa na mwalimu wa skuli hiyo ndugu Hamadi Abdalla imesema ujenzi wa banda hilo lenye vyumba vitano vya madarasa na ofisi mbili za walimu limeanza ujenzi wake mwaka 2004 kwa michango ya hisani na nguvu za wananchi, ambapo jumla ya shilingi milioni 29,790,000 zimetumika.
Mpaka kufikia hatua ya uwekaji wa gebo imejumuisha michango ya wahisani ambayo ni jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 2,940,000. Nguvu kazi ambayo ni jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 7 na Tanzania shilingi milioni 19,334,000 zikiwa ni michango ya wazee ya pamoja skuli.
Kutoka Kusini Pemba, mimi ni Hamis Mohamed Abdalla.